Kizimkazi, kijiji kilicho kusini mwa kisiwa cha Unguja, kimekuwa kama kifua cha hazina ya urithi wa Zanzibar kwa karne nyingi. Kijiji hicho kimepata umaarufu zaidi kutokana na kumtoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza wa kike nchini ambaye amekuwa akifanya vyema katika uongozi wake na kuiletea maendeleo Tanzania, hali iliyomfanya atambulike Afrika na dunia nzima kwa utendaji wake wa kazi thabiti. Wakazi wa Kizimkazi kila mwaka wanapata bahati ya kushuhudia tamasha kubwa lenye kusherehekea na kuendeleza utamaduni, historia na urithi wa watu wa Zanzibar. Nalo ni tamasha la Kizimkazi au wengine wanalifahamu kama Kizimkazi Festival, ambalo limepata fursa kuonesha utamaduni wake kwa ulimwengu mzima. Kizimkazi Festival ni tamasha la kitamaduni linalofanyika kila mwaka. Kwa mujibu wa Maalim Said Ramadhan, ambaye ni mjumbe wa kamati ya Kizimkazi Festival, anatueleza kwamba Kizimkazi Festival ilianza kama Samia Day mnamo mwaka 2015, ikiratibiwa na wanakizimkazi wenyewe wakiwa na lengo la kumuunga mkono kipenzi chao Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuteuliwa kuwa makamu wa rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo baadaye Mheshimiwa Rais Samia aliridhia jina la Kizimkazi Festival baada ya Samia Day ili ikaguse maeneo mengi.
Chimbuko la tamasha hasa lilianza 2015 mara tu mama alipoteuliwa kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais na mzee Mheshimiwa Magufuli. Hapo ndo lilianza hasa chimbuko. Na kidogo tu nitasema, nikwambieni kabla sijasema mbali, angalau kidogo tu, mama mara tu baada ya kuteuliwa alifanya ziara ya kupatia matawi ya jimbo la Makunduchi ambalo lilimpa kura zilizomsababisha kuwa mbunge 2010.
Tamasha la Kizimkazi limekuwa si tamasha la kawaida, bali limekuwa tamasha ambalo lina utofauti kwenye maonyesho. Kumekuwa na mbio za ngalawa, sanaa za maonyesho, muziki wa mirindimo ya pwani, yaani taarab, singeli, mashindano ya baiskeli, biashara na pia maonyesho ya wanyama. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amelisifu tamasha hilo kwa kuendelea kujipambanua na kuwa la kimaendeleo kwa kuchochea utekelezaji na maendeleo kwa wananchi.
Lakini pia niseme kwamba tamasha la Kizimkazi limeendelea kujipambanua kuwa ni tamasha la kimaendeleo kwa kuwa chachu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo yenye manufaa makubwa kwa wananchi. Nataka pia nieleze kwamba tuna matumaini ya kwamba tamasha la Kizimkazi la mwaka huu pia limechochea maendeleo, kwa sababu kuna miradi mingi ambayo itakwenda au imeanza kuzinduliwa na endelea kuzinduliwa. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wa wilaya ya Kusini kwamba tamasha hili litagusa kila pahali ndani ya wilaya ya Kusini, kila pahali jinsi tutakavyoweza ndani ya wilaya ya Kusini. Bahati nzuri ndugu zetu wa mabenki, ndugu zetu wa mashirika, ndugu zetu wa maeneo kadhaa wako tayari kutuunga mkono, kwa tutakwenda kugusa kila wilaya, kila sehemu ndani ya wilaya ya Kusini.
Mbali na Kizimkazi Festival, je, unafahamu kuwa kuna dolphin wanaonekana kwenye maji ya bahari ya Hindi kiurahisi zaidi? Pia ile habari ya mtu aliyegeuka kuwa jiwe ulishawahi kuisikia? Vipi lile pango la kasa wenye mvuto ambao utapata wasaa wa kuogelea nao? Basi fika Kizimkazi ukajivinjari na yote haya. Nikukaribishe Zanzibar. Zanzibar ni njema, na atakaye aje.